Hi guys, how are you doing? Is that everything is good? Yeah, everything is good. I hope so. So, Napenda sana sana kuwakaribisha katika chaneli yangu, na mimi jina langu ni Maggeh. Kwanza niwashukuru sana, niwashukuru sana sana nyinyi wote ambao mnaangalia video yangu, kwa sababu na appreciate kwamba mnafungua na kusearch na mkiona mnaangalia, ni kitu kizuri sana kwangu na ninaki appreciate sana. Pia ningependa kukwambia au kuambia jamani, asanteni sana kwa kufungua video yangu, na pia ningeomba msubscribe channel yangu, ni channel mpya, nahitaji support yenu sababu nyinyi ndio kila kitu. Mkisubscribe, mkifungua video, mkilike, mkiangalia video, mi ndo nafurahi. Asanteni sana. So leo nitaongea mada kama nilivyoandika hapo chini, jinsi gani ya kupata passports, kwa sababu watu wengi watu wengi watu wengi hawana passport, especially in Tanzania. Wasichana wengi hatuna passport au hawana passport. Mimi sasa hivi nimeshachukua, ila nilikuwa mmoja wapo kwa long time square, sikuwa na idea au sikupata mtu akuniambia kwamba passport ni kitu muhimu, na pia ni haki ya kila mtu kupata passport. Passport ni kitu muhimu muhimu sana, lakini kwa Tanzania sisi hapo watu wamekaa, serikali yetu imekaa ngumu sana kupata passport, yani si rahisi rahisi, lakini ya unaweza ukafanya na unaweza ukapata. So pia naweza nikasema kwamba ni kwa sababu labda watu hatujui, labda tunafikiri kupata passport ni process kubwa, labda ni hivi na hivi na hivi, kumbe ni kitu easy, na ukiwa nacho mkononi mwako kinaweza kikakupa urahisi wa kufanya vitu vingi kama ukitaka kufanya baadaye. Na leo nitaongea jinsi gani ya kupata passport na process zake na kila kitu. Yeah, so let's get started. Yeah, I'm so excited very much kwa sababu najua kuna watu wengi hawana passport, na nataka kuambia wasichana lazima tuwe na passport. Passport is everything, kwa sababu unaweza kupata kitu faster faster, alafu na passport ina unaweza kukosa mambo mazuri, unajua. Yeah, si kila mtu ambaye anaweza kukusubiri wewe mpaka upate passport alafu ndo uluke nje, unajua. Kwa ukiwa na passport lazima mambo yaende vizuri. Yeah. Katika kuomba passport kuna process ambazo unatakiwa uzifuate na unatakiwa uzijaze na ufuatilie vizuri ili upate passport. Na katika kuomba passport kuna vipengele tofauti. Kuna mwingine anaomba kwa sababu anataka kwenda kutembea, safari binafsi wanaziita, na kuna mwingine anaenda shule kapata labda scholarship ya kwenda kusoma nje au kapata mwaliko katika shule fulani inamhitaji. Kuna mwingine anaenda kufanya biashara, kuna mwingine anaumwa anaenda kutibiwa na nini na nini. Lakini leo hii mimi naomba niongelee safari kama vile tatu. Kuna safari ya binafsi kama kwenda kutembea, safari ya kama umepata kazi, na safari kama umepata mwaliko wa shule, na pia safari za biashara, kwa sababu kuna watu wana biashara. Kama ukiwa na biashara kusafiri kwenda China, kwenda kuchukua mzigo mpya wapi na wapi, ni mambo rahisi sana ambayo unaweza kufanya, lakini mtu anafikiri kwamba lazima niwe na mipesa mingi na si pesa nyingi sana kwenda China. Tena China huko, ngoja tufanye siku nyingine kuhusu mambo ya biashara, unatakiwa uwe na kiasi gani ili usafiri kwenda China. Lakini I tell you, kusafiri kwenda nchi za nje si gharama sana. Kuna mtu mwingine labda hajawahi hata kwenda hapo katika nchi ya jirani, Kenya, Uganda, wapi, South Africa. Mtu anafikiri kwamba lazima awe na pesa nyingi. Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo, lakini nilivyoenda Kenya nilienda mwenyewe. Niliposafiri kwenda Kenya nikaona mambo, alafu safari inakubadilisha, unajua kama ukitoka, jaribu kutoka kwenda Arusha kidogo, unajua kama huwezi kwenda kumanage kwenda mbali, hata rafiki yako labda uko na rafiki anakaa Arusha, uko na rafiki anakaa Dar es Salaam, uko na rafiki yuko wapi, mwambie bwana, mimi nataka nije siku ngapi, siku 3 nije kutembea. Nakwambia ukienda pale hautokuwa the same kama ulivyokuwa zamani. Safari inafundisha vitu vingi na kufanya uwe active. It's, yeah, what can I say? Ni feeling moja nzuri sana kwa sababu mimi nakumbuka Nilivyoenda Kenya, nilivyorudi Tanzania, wow, nilikuwa niko nilifurahi, nilijifunza vitu, niliona watu wanavyoishi, mazingira ya pale, wow, nilikuwa niko Nairobi, nilienjoy very much. Nilivyorudi Tanzania, Dar es Salaam, kwanza nilirudi Dar es Salaam alafu nikaenda Zanzibar. Nilijihisi mpya, alafu kuna vitu unajifunza. So ndo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ngoja niongelee vitu muhimu, maana nikianza story sitoisha hapa. Story ni nyingi, muda ni mchache. Mambo mengi, muda mchache. So let's get started. Na passport. Vitu gani unatakiwa uwe navyo ili upate passport? Au vitu gani unatakiwa ufanye ili upate passport? Kwanza naomba niseme kwamba kwa yule mtu ambaye anataka passport ya safari binafsi, kitu gani unatakiwa upeleke ili upate hiyo passport? Safari binafsi, kwanza unatakiwa uchukue form. Form ina gharimu 50,000, 10,000 form na 40,000 ni malipo ya mwisho. Na ukitoka hapo unatakiwa uwe na cheti cha kuzaliwa. Kama una cheti cha kuzaliwa basi uwe na kiapo cha kwako mwenyewe, na unatakiwa uwe na cheti cha mama cha kuzaliwa au cha baba. Kama umeolewa unatakiwa uwe na cheti cha ndoa. Kama hujaolewa that's okay. Yeah. It's not big deal. Unatakiwa uwe na shuhuda au jaji, wanamuita jaji, au mwanasheria ambaye atakudhamini. Of course. Si big deal pia. Ukienda pale, ukiwauliza wako pale kuwa wako na majaji wao na wanasheria wao pale pale ambao wanaweza wakadili na wewe, lakini itatakiwa mlipe pesa kidogo. Sikumbuki ni shilingi ngapi, lakini kama haujaenda pale, kama hauko na ile barua ya mdhamini, itabidi basi ufanyie pale, lakini sasa sikumbuki ni shilingi ngapi. Mimi nilifanya pale, sikumbuki ni nilipaga shilingi ngapi, ila si pesa nyingi sana, usiogope, jaribu, nenda. Yeah. Pia unahitaji kuwa na uthibitisho wa shughuli, unafanya kazi gani. Kama umejiajiri mwenyewe, peleka cheti cha, wanaita cheti? Oh, certificate ya biashara yako. Oh, Kiswahili jamani. Wanahitaji jamani. Wanahitaji cheti, hati ya biashara. Kama wewe ni mfanya biashara. Mimi nakumbuka nilikuwa niko na saluni kipindi hicho, maana nilistop kufanya kazi hotelini. Ikawa niko na saluni yangu binafsi, ilikuwa iko Zanzibar. Nikawapelekea hati yangu ya hati ya saluni yangu, hati ya biashara, list, yeah. Kama kuna mtu amekualika, kwa sababu kama unataka kwenda nje Amerika, unataka kwenda wapi, umepata mwaliko, yule mtu anatakiwa aandike barua, sio wewe, yeye anatakiwa aandike barua ya kukualika wewe. Yeah. Yule mtu anatakiwa aandike barua ya kukualika wewe, aandike address yake, aandike wapi anakokaa, yani information zile muhimu kwamba mimi namwalika Rachel aje Amerika, aje kunitembelea, au mimi namwalika nani aje antembelee. Yeah. Barua ya mwaliko ni kitu muhimu sana. Wanasema tiketi ya kwenda na kurudi. Wanataka tiketi waone ya kwenda na kurudi. Lakini kwa mimi binafsi, oh my God, nahisi sikuwa na ticket. Nilikuwa na ticket kweli? Hebu nikumbuke, kwa sababu nilikuwa sijui kama nitapata visa. Kwa sababu unaweza ukakata ticket alafu ukaenda kwenye visa, ukakosa visa, kwa pesa imepotea bure. Kwa ticket unaweza ukaongea nao, unaweza ukawakazia ukapea, jamani, mimi nataka niende nikaombe visa kwanza, nikipata visa alafu nikishakuwa na passport alafu ndio mambo yatakuja, kwa sababu mambo ya kukata ticket wakati hujui kama visa unapata, kwa sababu watu wengi wanakosa visa, ndugu zangu. Mimi wakati nafuatilia kuna watu walikuwa wanakosa visa. Mimi niliomba mara moja alafu nikapata pap pap, kwa sababu wanaangalia vigezo ya, wanaangalia katika visa, wanaangalia ni mtu gani ambaye anakualika, pesa gani, ana pesa enough za kukutunza au da ni nani. Sasa mimi nashukuru katika upande wangu ulikuwa uko vizuri. Niliomba visa alafu nilipata haraka haraka.
Lakini pia ngoja tuongee kuhusu vitu gani unahitaji kuwa navyo ili upate visa haraka, wasikurudisha kwambia upati uombe tena na nini na nini.
Ya visa
Hiyo video nayo itakuwa nyingine, kama uko interested nayo itabidi comment, sema ya kitu gani ambacho tufanye, kwa sababu unajua watu wengi wako wanaogopa, unajua visa ni kitu, visa, passport, vitu kama hivyo, kutoka nje ya nchi, watu wanakuwa wako na ile naona kama vile uoga au watu wanakuwa kama vile hawajui au ni uoga au ni kitu gani wanaogopa, yani watu wengi hawajui. Ko ni rahisi, si ngumu sana kama ukijua rules, kwa sababu hata mimi nakumbuka wakati bado sijatoka nilikuwa naambiwa, oh, unafanyiwa hivi inakuwa ngumu, lakini nilipofanya moja zile process niliziona ilikuwa si ngumu, ilikuwa si ngumu kwa kweli. Kwa hata wewe unaweza kufanya kama ukiwa na rafiki yako, labda mtu ambaye anataka akualike, unaweza ukafanya mwenyewe, sio yeye ndo akufanyie wewe. Unaweza ukafuata mwenye process akakutumia tu nini na nini vitu vinavyohitajika, alafu ukafanya hizo process ya line alone. Jamani, hizi lugha jamani ya line, unaweza kuelewa kama nikisema line, Mjerumani ndo ataelewa kwamba nini ni guys. Nisameheni jamani, mimi nimesha Kiswahili nishaanza kusahau kwa kweli. Hey. Hii lugha jamani, lugha yetu nzuri, lakini hizi lugha zingine zinachanganya mtu unakuwa unaongea alafu una mix. So I'm sorry kama nitakuwa natumia lugha nyingine ambazo utakuwa uelewi, lakini najua ni maneno, kwa mfano neno moja moja line unaweza ukaelewa kwamba peke yako, yani alone. Yeah, kuna mambo mengi tunatakiwa tufanye, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kuna kama kujifunza Kijerumani na yenyewe ni nzuri. Niko na idea kama hiyo kwamba ya kuanzisha uje vitu vidogo, wajua eh? Kuna watu wengi alafu wanakosaga visa kwa sababu hawajui vitu vidogo vidogo tu vya Kijerumani, ile kujitambulisha mwenyewe na kitu kama hivi. Kwa ukitaka kwenda sehemu yoyote, nchi yoyote, jifunze lugha yao. Ukitaka kwenda Sweden, ukitaka kwenda America ujue English, kama ukitaka kwenda wapi Sweden ujue Kiswedish, ukitaka kuja Ujerumani lazima ujue Kijerumani na vitu kama hivyo. Kwa lugha na yenyewe muhimu. Nitaanza kufundisha lugha soon as possible. Yeah, so let's continue with our mada.
Kama tulivyosema,
Kama umeajiliwa lazima uwe na idhini ya mwajili wako ambaye anakuruhusu uende katika safari yako. Barua ya afisa, unatakiwa uwe na barua ya afisa mtendaji au share. Mimi naweza kusema share, uende akuandikie barua kwamba ndio unaishi katika eneo hilo.
Yeah, so
Hivyo ndio vitu muhimu ambavyo unahitaji kama uko na safari ya binafsi. Kama tulivyosema binafsi kwamba umealikwa kwenda nchi ya nje, nchi za nje au na nchi ya nje na unataka kupata passport. Yeah. Sasa hivi turudi katika yule mtu ambaye anataka safiri kwa ajili ya biashara. Huhitaji vitu vingi. Huhitaji vitu vingi at all. Kama wewe uko na biashara yako, unachohitajika ni kupeleka hati yako ya biashara ambayo inasema kwamba hii ni hati miliki, jina lako kamili ambayo ya biashara yako. Okay. Cha pili unatakiwa tuwe na tiketi ya kwenda na kurudi, hiyo nayo ni muhimu kwa sababu wanataka waone. Yeah, hivyo vitu viwili unavihitaji na cheti chako cha kuzaliwa kama vile nilivyosema mwanzo, vile vitu muhimu, cheti chako cha kuzaliwa cha mama, barua ya share ya kusema kwamba unakaa wapi, cheti cha kiapo kama hauna cheti cha mama au baba kuzaliwa. Ila hutakiwi kupeleka vyeti viwili cha mama na baba, ya cha mtu mmoja, kama mama ni mama, kama ni baba ni baba. Cheti cha ndoa kama umeolewa. Ni hivyo. Namba tatu, kwa yule mtu anayesafiri kwa kwenda shule, kama mtu amepata shule na kila kitu, vitu gani ambavyo unahitaji? Kama kawaida, mama, cheti cha kuzaliwa chako, barua ya share kama wengi sana ambao wanaenda kusoma hawajaolewa. Kama labda ni chuo, labda umeolewa, okay, unaweza ukapeleka cheti cha ndoa.
Na unatakiwa
Kama upeleke barua ya uthibitisho ambao unasema kwamba unaenda kusoma katika nchi ya nchi. Kama unajilipia mwenyewe, basi benki yako account iko na shilingi ngapi, lazima wajue na kila kitu. Ya, kwa naweza kusema kwamba naona hiyo ni process kwa mtu ambaye anataka kwenda kusoma, amepata labda scholarship na kila kitu. Yeah, so naweza kusema kwamba sasa hivi video yetu imefika mwisho.
Asanteni sana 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 kwa kuangalia, na ninaamini kwamba imekufundisha kitu, na usisahau kusubscribe channel yangu, gonga like, comment kitu chochote hapo chini, usisahau, na pia unifollow Instagram.